الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Alhamisi ya tarehe 19 mwezi huu wa Rabiul Awwal mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 11 ya mwezi wa 9 mwaka 2025 Miladia. Tunaanza kitabu hiki Qayyim, kitabu kilichotungwa na Sheikh Al-Allama Hafidh Ibn Ahmad Ibn Ali Al-Hakami, mmoja katika maulama wal Mamlaka Al-Arabia As-Saudia As-Salafiyin. Huyu alizaliwa tarehe 24 ya mwezi wa Ramadhani mwaka 1342 Hijria, sawa na mwaka 1924. Alizaliwa katika kijiji cha Assalam kinachofuatia Madinatul Malaya uliopo kaskazini mashariki ya mji wa Jazan. Huyu Sheikh rahimahullah alisoma kwanza kwa shekhe wake Abdullah ibn Muhammad ibn Hamd Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala, ambaye pia alikuwa akiishi huko Tihama kaskazini mwa mamlaka al-Arabia as-Saudia. Sheikh Abdul Razzaq al-Badr hafidhahullah alielezea tarjama fupi ya shekhe huyo aliyetunga kitabu hiki. Anasema amekitunga kitabu Sulamul Usul akiwa na umri wa miaka 20 tu, halafu akaandika na kutunga hii sharhi yake Maarijul Qabul bisharhi Sulamil Usul ila ilmi al-Usul akiwa na miaka 24. Sharhi ameitunga akiwa na miaka 24. Sheikh Hafidh Hakami rahimahullahu ta'ala alifariki na umri wa miaka 35 tu peke yake, pamoja na ilmu yote aliyokuwa nayo na vitabu vyote hivi alivyotunga, aliishi kwa umri wa miaka 35 peke yake. Na alikuwa vitabu vyake vingi ni nadhmu, abiyati hizi, kwa sababu alikuwa na salika kama wanaosema wale wenyewe. Salika ni mtu kuleta abiyati bila hata kusoma ilmu al-arudh ile ya mawazin na nini, yeye abiyati zinatoka tu. Ndivyo alivyokuwa huyo Al-Allama Hafidh Hakami rahimahullahu ta'ala. Hii tarjama yake ni ndefu, hatuwezi tukaisoma yote kwa sababu ni ndefu sana. Tarjama takriban ni risala nzima, tarjama yake na vitabu alivyotunga vingi tu. Kwa hiyo ni mmoja katika maulama wal Mamlaka al-Arabia as-Saudia, Sheikh Hafidh Hakami rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Kwa leo tunaanza risala hii Sharhu Maarij al-Qabul bisharhi Sulam al-Usul ila ilmi al-Usul. Hakuna asiyejua kwamba ilmu hii ya aqida ndio ilmu ya msingi kwa Muislamu. Muislamu kama hana aqida sahiha, bado Uislamu wake unakuwa sio madhubuti mpaka awe na aqida sahiha, aqida ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Sheikh rahimahullahu ta'ala ameweka kitabu hiki kuelezea al-aqida sahiha na pia kuelezea kinyume cha itikadi hii sahiha, akaelezea firaq nyingi ambazo ziko dhidi na itikadi hii sahiha ya Ahlusunna wal Jamaa, na akaweka dalili nyingi. Dalili nyingi ameziweka kutilia nguvu aqida hii sahiha, aqida ya ahli sunna wal jamaa.
Qala rahimahullah, bismillahir rahmanir rahim, abda'u bismillahi musta'inan radhin bihi mudabbiran mu'ina. Naanza kwa jina la Allah hali ya kutaka msaada. Abda'u bismillahi musta'inan radhin bihi, mwenye kumridhia Allah, mudabbiran mu'ina, Allah mwenye kufanya mambo ya watu, mu'inan, mwenye kuwasaidia waja wake. Qawluhu abda'u qala fi jami'i harakati wa sakanati wa aqwali wa a'mali, naanza katika harakati zangu zote na utulivu wangu na maneno yangu na vitendo vyangu, wa fi sha'ni kullihi, na katika mambo yangu yote. Wa minhu hadha tasnif, na katika mambo haya utungo huu. Kwa hiyo naanza bismillah, kwa jina la Allah, mutabarrikan, hali ya kutaka baraka kwa Allah, wa musta'inan bihi, na hali ya kutaka msaada kwa Allah, au iyahu yataadda bilbai wa bidunihi. Hii bismillah inataaddi kwa ba au bila ya ba, ay taliban minhu alauna, musta'inan bihi, hali ya kutaka msaada kwa Allah. Qala hadha musta'inan yataadda bilba au biduni ba, ay taliban minhu alauna, hali ya kumtaka msaada Allah, ala fi'li ta'atihi wa tarki ma'siyatihi, kutekeleza taa yake na kuacha maasiya yake. Kama qala ta'ala mu'liman lana au mualliman lana fi fatihati alkitab iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kutufundisha sisi katika suratul Fatiha tuseme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe peke yako tunakuabudu na wewe peke yako tunakuomba msaada. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لابن عمه عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إذا سألت فاسأل الله, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na ukitaka msaada mtake msaada Allah. Wa huwa khitabun shamilun li jami'i al-umma, hii ni khitabu ambayo inaenea umma wote, si kwamba kamwambia Abdullah ibn Abbas peke yake, la, ni khitabu ya umma wote. Idha sa'alta fas'alillah, ukitaka kuomba muombe Allah. Wa idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada mtake msaada Allah. Sio kwenda kuomba maiti, kwenda kuomba makaburini, la la. Idha sa'alta fas'alillah wa idha sta'anta fasta'in billah. Jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, muombe Allah. Jambo ambalo hakuna anayeliweza isipokuwa Allah, mtake msaada Allah akusaidie. Wa huwa khitabun shamilun li jamii al-umma, hii ni khitabu hii wanaambiwa umma wote, khitabu inayoenea umma wote. Wa fi dhimni dhalika al-amru al-waqi'u fi jawabi sharti, na katika jumla ya hayo ni amri hii iliyopo katika jawabu sharti. Nuhiya lana anil isti'anati bighairi llahi azza wa jalla, tumekatazwa kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla. Liannahu la khaliqa lilibadi wa af'alihim ghayrahu ta'ala, kwa sababu hakuna mwenye kuumba vitendo vya watu. La khaliqa lilibadi, hakuna mwenye kuwaumba watu, wa af'alihim, na vitendo vyao, ghairuhu ta'ala, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeumba watu na vitendo vyao. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Fa idha kana almakhluqu la yaqdiru ala fi'li nafsihi illa bima aqdarahu Allahu ta'ala alayhi fakayfa yajuzu an tatluba al-i'anata minhu ala fi'li ghayrihi. Sema ikiwa kiumbe hawezi kuifanyia nafsi yake Isipokuwa jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemwezesha. Kiumbe hawezi kuifanyia nafsi yake jambo lolote isipokuwa jambo ambalo Allah amemwezesha alifanye. Fakaifa yajuzu an tatluba li'anata minhu ala fi'li ghairihi, vipi itafaa kumwomba msaada Allah ala fi'li ghairihi, kwa kitendo cha mtu mwingine. Wal aqilu yafahamu dhalika badi abadin, mwenye akili anafahamu hilo mwanzo kabisa, akiambiwa anafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mstahiki wa kuombwa msaada, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mstahiki wa kuabudiwa na ndiye mstahiki wa kuombwa na kuombwa msaada Allah azza wa jalla peke yake. Qala khulasatu alqawl fi tafsiri albasmala, ufupi wa maneno katika tafsiri ya hii bismillahir rahmanir rahim. Qala ash-shaykh rahimahullah, wal kalamu ala tafsiri albasmala mustawfan fi kutubi tafsir, maneno kuelezea tafsiri ya bismillahir rahmanir rahim yamekamilishwa katika vitabu fi kutubil mufassirin, katika vitabu vya wafasiri wa Quran wamekamilisha maneno ya basmala hii bismillahir rahmanir rahim. Walinadhkur khulasata dhalik, tutaje ufupi wa maneno hayo ya mufassirin. Fanaqulu alba'u adatun takhfidhu ma ba'daha, ba ni adat, ni herufi ambayo inafanya khafdhi kilicho baada yake, inaifanya ismu iliyo baada yake ni majrur, ni katika hurufu aljarri alba. Alba wa adatun takhfidhu ma ba'daha, hujurisha na hufanya jarri kilicho baada yake. Wa maanaha fil basmala alisti'ana, maana yake hii katika basmala bismillahir rahmanir rahim, maana ya ba ni isti'ana, kutaka msaada. Bismillahi, maana ya ba pale ina maana isti'ana, kwamba nataka msaada kwa jina la Allah. Watatwiluha fil Quran ta'dhiman likitabillahi azza wa jalla, hiyo ba kuifanya ni ndefu katika Quran ni kwa ajili ya kuadhimisha kitabu cha Allah azza wa jalla. Bismillahir Rahmanir Rahim, tatwiluha fil Quran. Tatwilu ni vipi? Ile kuiandika hivi, sio kuiandika hivi, mfahamu? Idhan qala wa tatwiluha fil Quran ta'dhiman likitabillahi azza wa jalla, ni kwa ajili ya kuadhimisha kitabu cha Allah azza wa jalla. Wa isqatul alifi min alismi talaban lilkhiffa likathrati istimaliha, na kuondosha alif, kuiangusha ile alif katika ismu ni kwa ajili ya kutaka wepesi, likathrati istimaliha, kwa wingi wa kutumiwa kwake. Haikuandikwa hivi bismi, imeandikwa tatwil, sawa, imeunganishwa na sin. Hadha huwa. Waqila lamma asqatu alalifa raddu tulaha ala alba, walipoangusha na kuondosha hiyo alif wakarudisha urefu wake ala alba, juu ya ba ile, liyadulla ala suqut, ili ifahamishwe kwamba kumeangushwa na kumeondoshwa alif. Walidhalik lamma kutibat alalifu fi iqra bismi rabbika alladhi khalaq, ilipoandikwa alif katika kaulihi taala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, hapa alifu ipo baada ya ba kuna alif, si ndio? Bismi. Qala ruddatil ba'u ila hayatiha, ikarejeshwa ba kwenye sifa yake. Ruddatil ba'u ila hayatiha, ikarejeshwa hapa ba kwenye haia yake na sifa yake. Walismu huwa almusamma wa ainuhu wa dhatuhu, jina ni kile kinachoitwa, ndiyo jina. Walismu huwa almusamma wa ainuhu Wa dhatuhu, jina ni kile kinachoitwa na ndiyo dhati yake, hiyo kinachoitwa ndiyo ismu. Fa innaka taqulu ya Allah ya Rahman ya Rahim, fatad'uhu biasmaihi allati samma biha nafsahu, unamuomba kupitia majina yake ambayo ameiita nafsi yake kwa majina hayo. Kwa alismu huwa almusamma, ni yeye mwenye kuitwa. Fa innaka taqulu ya Allah ya Rahman ya Rahim, unamuomba kupitia majina yake hayo, allati samma biha nafsahu, majina ambayo Allah ameita nafsi yake kwa majina hayo, kama qala ta'ala walillahi al-asma'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina. At-tawassul bi asma'illahi al-husna. Wa qala ta'ala qul ud'u Allaha aw ud'u ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna, sema muiteni Allah au muiteni Ar-Rahman, lolote mnalomuita Allah ana majina mazuri. Walau kanat asma'ullahi ghayrahu lakana ad-da'i biha mushrikan idh da'a ma'a Allahi ghayrahu. Walau kanat asma'ullahi ghayrahu, leo ingekuwa majina ya Allah si huyo Allah, ingekuwa mwenye kuomba kupitia majina hayo ni mshirikina, sababu itakuwa ameomba pamoja na Allah kitu kingine. Mwanielewa? Wala kanat makhluqa, na ingekuwa majina hayo ni yenye kuumbwa. Idh kullu ma siwa Allahi makhluq, kwani kila kisichokuwa Allah ni chenye kuumbwa. Wala kanat makhluqa, yangekuwa majina ya Allah ni yenye kuumbwa. Idh kullu ma siwa Allahi makhluq, kwa sababu kila kisichokuwa Allah ni chenye kuumbwa. Wa hadha huwa alladhi hawalahu almulhidun fi asma'i llahi ta'ala wa sifatihi. Hili ndio walilojaribu hawa wapotofu waliopotoka katika majina ya Allah mtukufu na sifa zake. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, Allah ametukuka na hao wanaosema kutukuka kukubwa, wale wanaopinga sifa za Allah, wale wanaobadili wakazibatilisha sifa za Allah wakazigeuza maana yake. Ta'ala Allahu amma yaqulun uluwan kabira, wa sayati bastu alqawli fi dhalik insha Allahu ta'ala fil kalami ala alasma. Itakuja upana wa maneno katika sala hilo Allah akitaka mtukufu katika kuelezea majina ya Allah. Allah bismillahi, ala hadha alamun ala dhatihi tabaraka wa taala, hii ni alam juu ya dhati yake Allah tabaraka wa taala. Wa kullu al-asma'i al-husna tudafu ilayhi, na majina yake yote mazuri yanategemezewa kwake, kwa Allah. Wa kullu al-asma'i al-husna tudafu ilayhi kama qala ta'ala walillahi al-asma'ul husna, Allah ana majina mazuri, kwa majina yake yote tudafu ila Allah. Wa qala ta'ala Allahu la ilaha illa huwa lahul asmaul husna, Allah hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye, ana majina mazuri. Qala rahimahullah ala tara annaka taqulu arrahman min asma'i llahi ta'ala warrahim min asma'i llah wa nahwi dhalik wala taqulu Allahu min asma'i rrahman. Huoni kwamba wewe unasema Arrahman ni katika majina ya Allah mtukufu, Arrahim ni katika majina ya Allah na mfano wa hivyo, Al-Ghafur min asma'illah, wala taqulu Allahu min asma'i Rrahman. Husemi hivyo Allah ni katika majina ya Rahman, la, unasema Arrahman min asma'illah, si ndio? وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن لله 99 اسما 100 إلا واحدة من أحصاها دخل الجنة. Allah ana majina 99, 100 isipokuwa moja, mwenye kuyadhibiti hayo ataingia peponi. Inna lillahi 99 isman mi'atan illa wahida man ahsaha dakhala aljanna. Qala hadha min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, وقد روي عن جماعة من الصحابة منهم سلمان الفارسي وابن عباس وابن عمر وأبو سلمة وعلي بن أبي طالب رضي الله عنهم. واختلفوا في كونه مشتقا أو لا. Maulama wamekhtalifiana katika kuwa jina hili ni mushtaq, limechukuliwa kutoka na kitu kingine au si hivyo. Dhahaba al-Khalilu wa Sibawayh wa jama'atun min a'immati al-lugha والشافعي والخطابي وإمام الحرمين ومن وافقهم إلى عدم اشتقاقه. Hao wote maulama hawa wanasema jina hili halikuchukuliwa kutokana na kitu kingine. Lianna al-alifa wal-lama fihi lazima, sababu alifu na lamu katika neno Allah ni lazima. Fataqulu ya Allah wala taqulu ya Ar-Rahman. Unasema ya Allah, husemi ya Ar-Rahman. Falaula annahu min asli al-kalima lama jaza idkhalu harfi an-nidai ala al-alif wal-lam. Lau sikuwa hii ni katika asli ya kalima, asli ya tamko lenyewe, lama jaza idkhalu harfi an-nidai ala al-alif wal-lam, isingejuzu, isingefaa kutia harfu ya nida katika al-alif wal-lam ya Allah. Hii ni hoja na dalili ya wanaosema kwamba Allah laisa bimushtaqin, jina hili halikuchukuliwa kutokana na kitu kingine. Waqala akharun innahu mushtaqun, wengine katika maulama wanasema jina hili Allah ni mushtaqun, limechukuliwa kutokana na kitu kingine. Wakhtalafu fi ishtiqaqihi ila aqwalin, wakatofautiana katika hiyo kuchukuliwa, limechukuliwa kwa neno gani, wamekhtalifiana pia kwa kauli nyingi. Aqwaha annahu mushtaqun min aliha ya'lahu ilahatan, ni kwamba neno Allah limechukuliwa katika fi'li aliha ya'lahu ilahatan. Fa aslu lismi alilah, asli ya ismi ya Allah ni lilah, ndiyo asli yake. Hawa wengine wanasema hivyo. Fa aslu lismi alilah fahudhifat alhamza wa udghimat allamu alula fi thaniya wujuban, ikaondoshwa hamza ile ya ilah, ikaondoshwa hamza, wa udghimat allamu alula fi thaniya, ikadghimishwa lamu ya kwanza katika lamu ya pili kwa njia ya ulazima. Faqila Allah, ikasemwa Allah. Qala wa min aqwa al-adillati alayhi qawluhu ta'ala wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard. Katika dalili ya nguvu kabisa katika sala hilo ni qawluhu ta'ala wa huwa Allahu fi samawati wa fil ard ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun, ma'a qawlihi azza wa jalla wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, na yeye Allah huko mbinguni ni ilah na hapa ardhini pia ni ilah. Wa maanahu dhul uluhiyya allati la tambaghi illa lahu, maana yake ni mwenye ustahiki wa kuabudiwa ambapo haitakikani isipokuwa kwake yeye Allah azza wa jalla, ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa. Wa maana aliha ya'lahu ilaha abada ya'budu ibadatan, maana aliha ya'lahu abada ya'budu ilahatan ibadatan. Fallahu almaluhu, kwa adhani almaluh ay alma'bud, mwenye kuabudiwa. Walihadha lismi khasaisu la yuhsiha illa Allahu azza wa jalla, Na jina hili lina sifa kadhaa, hakuna anayeweza kuzidhibiti isipokuwa Allah azza wa jalla. Na hii kauli hii ndio iliyo katika vitabu vingi, kauli hii ya kwamba ni mushtaqun min aliha ya'lahu. Vitabu vingi vya aqida, Sheikh Al-Fawzan katika sharhi yake Al-Usul Thalatha ameelezea hivi kwamba Allah mushtaqun min aliha ya'lahu ilahatan, kwa maana abada ya'budu ibadatan, fallahu al-ma'luhu ay al-ma'budu. Ar-Rahmani Ar-Rahim. Ar-Rahmani Ar-Rahim ismani mushtaqani min ar-rahma ala wajhi al-mubalagha. Ar-Rahmani Ar-Rahim ni majina mawili yaliyochukuliwa katika neno rahma, huruma, kwa njia ya mubalagha, kuzidisha. Wa rahmanu ashaddu mubalaghatan min rahim. Rahman inazidisha zaidi kuliko rahim. Farrahmanu yadullu ala rahmati al-amma. Hii Rahman inafahamisha huruma zinazoenea. Ndio akasema warahmanu ashaddu mubalaghatan min rahim. Kwa nini? Qala farrahmanu yadullu ala rahmati al-amma. Rahman inafahamisha huruma zinazoenea kila kitu. Wa rahmati wasi'at kulla shay'in, kama qala ta'ala arrahmanu ala al-arshi istawa. Arrahman amelingana sawa juu ya arshi yake. Warahim yadullu ala rahmati alkhassa bilmuminin. Arrahim hii inafahamisha huruma maalumu kwa waumini. Allah ana huruma maalumu kwa waumini, kama qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima. Wa kana bilmu'minina rahima. Allah kwa waumini ni rahim, mwenye huruma sana kwa waumini. Kwa rahim hii ni khasa bilmu'minin. Ja'alana Allah wa iyyakum minal mu'minin. Qala dhakara Ibn Jarir bisanadihi anil Azrami bima'nahu. Wa fi ad-du'a al-ma'thur rahmanu ad-dunya wal akhirah wa rahimuhuma. Imekuja katika dua iliyonukuliwa kutoka kwa Mtume sallam, rahmanu dunya wal akhirah, Allah ni rahmani wa duniani na akhira, wa rahimuhuma, na rahimu wa duniani na akhira, yani kwa waumini. Qala wadh-dhahiru al-mafhum min nusus al-kitabi was-sunna anna ismahu ar-rahmana yadullu ala as-sifati adh-dhatiyya min haythu ittisafuhu ta'ala birrahma. Na dhahir inayofahamiwa katika nususi za Qur'ani na hadithi ni kwamba jina lake Allah Ar-Rahman linafahamisha sifa ya dhati, yadullu ala sifati dhatiya min haythu ittisafuhu ta'ala birrahma, hufahamisha sifa ya dhati yake kwa kulingana na kusifika kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma. Wasmuhu ar-Rahim yadullu ala sifati al-fi'liyya min haythu isaluhu ar-rahmata ila al-marhum. Na jina lake Rahim linafahamisha sifa ya vitendo vyake. Hii ni kwa kuzingatia kuifikisha huruma yake kwa huyo mwenye kuhurumiwa ambaye ni waumini. Wadhahiru al-mafhum min nusus al-kitabi was-sunna anna ismahu ar-rahmana yadullu ala sifati adh-dhatiyya min haythu ittisafuhu ta'ala birrahma. Dhahir inayofahamiwa katika nusus za Qur'ani na hadithi ni kwamba jina la Allah Ar-Rahman linafahamisha sifa ya dhati yake hiyo ya huruma kwa njia ya kusifika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma, ni sifa ya dhati yake. Wasmuhu Ar-Rahim yadullu ala sifati al-fi'liyya min haythu ittisafuhu au isaluhu ar-rahmata ila al-marhum.
Hii rahim inafahamisha sifa ya vitendo vyake Allah kwamba anawahurumia waja wake wale waumini. Hii ni kuzingatia kufikisha kwake huruma ila almarhum wa huwa almu'minun. Falihadha qala ta'ala wa kana bilmu'minina rahima. Kadhalika qala ta'ala innahu bihim raufur rahim, yeye kwa wao ni rauf, ni mpole, rahim, mwenye huruma. Walam yati qattu innahu bihim rahman, haijakuja kabisa katika nususi hizi kabisa kuwa innahu Allah bihim, kwa waumini ni rahman. Haikuja rahman, imekuja ni rahim. Wasafa nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam biannahu raufur rahim. Pia Allah amemsifu mtume wake Muhammad sallam kwamba yeye ni rauf, mpole sana na ni mwenye huruma sana kwa waumini. Faqala ta'ala harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Walam yasif qattu ahadan min khalqihi annahu rahman, hajamsifu yoyote katika viumbe vyake kwamba yeye ni Rahman. Fataamal dhalik, wafikiria vizuri hilo. Wallahu a'lam. Mmefahamu? Radhin, aina hadha aliposema oh, fil bait radhin bihi, tamam. Qala khabarun limubtada'in mahdhuf, hi radhin ni khabari ya mubtada ulioondoshwa, taqdiruhu wa ana radhin bihi, ay billahi azza wa jalla, mimi ni mwenye kumridhia Allah azza wa jalla. Radhin bihi, mimi ni mwenye kumridhia Allah. Idhan radhin hadha khabarun limubtada'in mahdhufin taqdiruhu wa ana radhin bihi, mimi ni mwenye kumridhia Allah azza wa jalla. Mudabbiran halun min aldhamiri almajrur ay bitadbirihi li fi jamii shuunihi, kwa kunifanyia mimi mambo yangu yote. Mimi ni mwenye kumridhia Allah azza wa jalla. Mudabbiran, mwenye yani hali ya kunifanyia mimi mambo yangu yote. Halun min aldhamiri almajrur ay bitadbirihi li fi jamii shuuni, kwa kunifanyia mimi mambo yangu yote. Fa inna azimmata al-umuri biyadihi, kwani azima na kamba ya mambo yote yako katika mikono ya Allah. Wa huwa ya'lamu ma la na'lamu wa yaqdiru ma la naqdiru, ye Allah anajua tusiyoyajua na anaweza tusiyoyaweza. Wa huwa alladhi yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ardi, yeye ndiye anayefanya mambo yote kutoka mbinguni mpaka ardhini. Qala ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun yatanazzalu al-amru bainahun lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma. Allah ndiye aliyeumba mbingu saba, aliyeumba khalaqa sab'a samawati, pia katika ardhi ameumba mfano wao saba, ardhi saba. Yatanazzalu amru bainahunna, hushuka amri zake baina ya hizo mbingu na ardhi. Lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir, ili mjue kwamba Allah ni muweza wa kila kitu. Wa anna Allaha qad ahata bikulli shay'in ilma, na mjue kwamba Allah amezungukia kila kitu kwa kukijua, hakuna kitu hakijui. Qawluhu mu'ina, radhin bihi mudabbiran mu'ina, ay wa mu'ina li, na mwenye kunisaidia mimi, ala jamii umuri diniya wa dunyawiya, Allah ni mwenye kunisaidia katika mambo yote, katika mambo yangu yote ya kidunia, ya kidini na ya kidunia. Wa mu'ina li ala jamii umuri diniya wa dunyawiya, na hali ya kunisaidia mimi juu ya mambo yangu yote ya kidini na ya kidunia. Fa inni la aqdiru illa ala ma aqdarani alayhi, sababu mimi siwezi isipokuwa jambo ambalo yeye ameniwezesha. Wala ilma li illa ma allamanihi, na sina ilmu isipokuwa jambo ambalo yeye amenifundisha. Fala a'budu illa iyyahu, siabudu chochote isipokuwa yeye Allah azza wa jalla. Wala asta'inu illa bihi, wala sitaki msaada isipokuwa kwake. Wala atawakkalu illa alayhi, wala sitegemei isipokuwa namtegemea yeye Allah azza wa jalla peke yake. Wala haula wala quwwata illa billah, wala manja wala malja'a minhu illa ilayhi, hakuna msaada wa kufanya taa wala hakuna nguvu za kufanya taa na kuacha maasi isipokuwa kwa ajili ya msaada wa Allah, wala hakuna makimbilio isipokuwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna kusalimika na adhabu wala makimbilio isipokuwa kumkimbilia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah inni lakum nadhirun mubin. Tumefahamu eh? Hadha albaytu athani hatutamaliza sharhi yake, tuiachie inshallah wiki ijayo tukiwa hai tutakuja kuendelea. Walhamdulillahi kama hadana ila sabili lhaqi wajtabana. Tutakuja kuendelea kuanzia hapa insha Allahu taala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu a'lam, wa sallallahu wasallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.